Jennifer alikuwaga ex wangu.
Uliwahi kushiriki mahusiano naye?
Eh,
Usidanganye.
mimi unaona mimi naongeaga tu kweli.
Get serious. Shauri yako.
Niko serious. Tulikuwaga tuna date, lakini sasa mambo yakaingiliana, tukaamua tuachane tu.
Don't lie.
Ndio.
Yani don't lie, usidanganye.
Siwezi kudanganya, ameniacha. Instagram amenikanya, ameniambia nisimfuatilie.
Tuone alivyokutumia.
Ni nini tayari imesha, yani ni message, hebu ngoja naitafuta. Ameniambia hapa, wewe unaovaa misoki kichwani, tuachane. Ah, kaona sasa.
Au alikuwa anakutania.
Yeye ananitania ndo mwezi mzima huu.
Guys, maswali ya mahusiano nitapokea message, endeleeni kuniandikia. Anasema wengine wanasema unawachekesha, wengine wanasema unadanganya.
Si hizi hapa hizi. Mimi message soma jamani, soma nilivyotumiwa mimi. Mpaka namuomba msamaha, nisamee mimi. Soma.
Hanifa.
We soma tu. Mimi wa kunikataa.
Sasa hapa nimepata story. Ali reply to your story. No, you replied to the story, yani kwa story yake ilikuwa ni tarehe 7 August. Alafu ukamwandikia mke wangu.
Ndio.
Akasema, and by the way, naomba ufute hizo posti zangu zote. Maana umeona nimekaa kimya all those days siongei, ukajua napenda unachokifanya. Au unaona kwa sababu Dully did the same thing na wewe unaweza tu kujiongelesha ongelesha. Have some respect na maisha ya watu. Kama wewe unanichukulia kawaida, kuna watu wanaheshimu sana. I guess tutakuwa tumeelewana. Ukamwandikia, hey Jennifer, I'm sorry Hanifa, naweza ukanipa namba yako please, sio kwa ubaya, nifungue ya moyoni juu yako. Huyu ana matatizo.
Ah, jamani, mimi nampenda bado huyo dada. Sasa nishindwe kweli kumwambia nataka kufungua ya moyoni?
Unajua hapa, ngoja nimtetee huyu msichana. Mimi nimebahatika kuwasiliana naye.
Ndio.
Hapendi drama, hapendi kuchafuliwa, hapendi kuingizwa kwenye hizo mambo, yani za kutumia jina lake kwa ajili ya mtu mwingine kupata attention.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Alafu ni mtoto fulani mpole, mstaarabu, ana adabu yani. Kwa hiyo if you post her unamuita mke wangu, she's very right, ana maisha yake labda, ana mtu wake.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa at some point unamdisrespect. Ndio maana akakwambia ufute picha ambazo unampost kumuita mkewe, hataki.
Nilishafuta.
Ndio ukafuta, ehe. Ndio maana anasema umheshimu. Umeandika kwenye bio yako umesainiwa na Diamond Platnumz. Amekusaini kweli uongo?
Hapana, hajanisaini.
So why are you lying? Akienda kukushtaki mahakamani umlipe.
Na hawezi kwanza kufanya hivyo.
Una hela. Kwa nini?
Unajua mimi ni mtu ambaye nimemsupport sana Diamond.
Lakini hajakusaini
Ni sawa, lakini mimi kuweka vile si kwa ubaya.
kwa ajili ya ushabiki.
Ni ushabiki tu kumuonyesha kwamba namkubali.
Na inaonyesha unamkubali kweli.
Kwa hiyo nampenda sana. Na mimi ni mtu ambaye naongoza katika video zake kuzipromo mpaka zinapata namba 1 trend
Kwenye YouTube.
kwenye YouTube.
Nice, hongera.
Video zake zinafika mbali, mimi pia nashawishi ya jinsi ambavyo nafanya, watu wanakuwa wanaangalia watu wengi sana.
Kwa una ushawishi mkubwa.
Mimi ndo nashika namba 1. Kitoka mimi anakuja Kim Kiando, akitoka Kim Kiando ni mimi. Sisi ndo tunaongoza yani kutrendisha ile video, yani video ikashika hivi kileleni.
I know.
Mimi tu kweli. Yani mwanamke ambaye mimi ananivutia sana kwenye maisha yangu. Yani nahitaji sana awe katika moyo wangu na najitahidi sana kumtumia message nzuri kwamba kumwambia mimi nampenda. Mimi nahitaji nimpole naniliu Nenga Nandy kwa kweli.
Na unampenda sana Nandy.
Nandy, yani message humu namtumia kila siku. Anafungua tu. Yani hata niambii, hata kusema asante, yani niliziki aseme.
Hasa yule ni mwanamke wa mtu.
Kani hawezi kupenda sehemu nyingine.
Yeah, for what I know, yani wale watu wanapendana. For what I know, for a very long time wako pamoja. Yani ni ngumu kuachana.
Sasa hawezi kunifikiria hata mimi.
Tafuta mwingine bana ambaye yuko single.
Single. Hapa Tanzania hakuna mwanamke yuko single. Mimi sijaona. Labda ngoja. Faima. Faima yuko single. Mimi kwa Faima yani kiukweli tu niongee. Yani na yule dada mimi nampenda kwa sababu mimi nachukizwa sana nikiona mwanamke ametelekezwa. Yani ameachwa. Huwa nakuwa sipendi sana. Nikiona mwanamke ameachwa mimi nachukizwa. Alafu nikaona labda jamaa mwanamke anamforce jamaa arudiane naye, afu jamaa anavimba.
Mimi huwa nachukizwa.
Kwa hiyo unahisi Rayvanny anamvimbia Fahyma?
Anamvimbia, mimi sijapenda kwa kweli. Kwa hiyo mimi nitafanya kitu, mimi lazima niwe na Fahyma ili Rayvanny tumkere. Nitaachia nyimbo kwa kweli.
Lovey Dovey.